Kwingineko, wakazi wa Old Town ama ukipenda mji wa kale katika kisiwa cha Mombasa wameelezea hofu yao kwamba wanaweza kupigwa na hata kuuawa na nguvu za umeme. Hii ni kutokana na kuwa mizizi ya mti mmoja wa katika eneo hilo imebomoa kibanda cha transfoma na sasa mizizi hiyo inagusana na nyaya za umeme. Kwa sasa wameilaumu kampuni ya usambazaji wa nguvu za umeme nchini Kenya Power kwa kujitia hamnazo licha ya kuarifiwa kuhusu hatari iliyosababishwa na mti huo katika eneo hilo. Mwanahabari John Juma anaarifu kutoka kisiwani Mombasa.
Wasiwasi huo unatokana na hali ya kibanda hiki kinachohifadhi transfoma ya nguvu za umeme katika eneo la Fort Jesus Old Town. Mti uliomea na kuwa mkubwa katikati ya kuta za kibanda sasa unaporomosha ukuta na mawe yanaweza kuangukia nyaya za umeme, hivyo basi kuzua hali ya hatari.
Ile disaster ambayo tunayogopa ni kwamba moto ukiripuka, na hii si hata si single phase, ni three phase issue we are talking about. Ni hatari kwamba wakaji wa hapa wote wanaweza kuathirika na moto.
Zipo nyaya za umeme ambazo zimepitishwa ardhini, lakini japo zimedhibitiwa kwa kufungwa na plastiki, yaani insulated, wakazi wanahofia mizizi ya miti iliyomea karibu inaweza kugusa nyaya hizo ardhini na kuleta janga. Matawi ya miti iliyozingira transfoma na vigingi vya umeme inagusana na nyaya hizo hivi kwamba tawi likivunjika linaweza kukata nyaya.
Mvua ikija ikinyesha nyingi, kujaribu kushika hivi unaweza kukamatwa. Kwa hivyo mimi naomba kama yawezekana hii kitu itengenezwe kabla haijaleta hasara.
Kibanda cha transfoma kimegeuka kuwa jaa la kila aina ya takataka. Japo wamearifu kampuni ya Kenya Power kuhusu hatari hii inayowakenulia meno, wanadai wadau husika wamejitia hamnazo.
Karibu ya miaka, lakini hili tatizo kila siku anaambiwa, lakini hatujui mwisho itakuwa vipi. Manake hizi waya zimefika mpaka pale na imepasuka hii juu kule, na hiyo transformer yenyewe yote inaingizwa maji na maji yale yanapanda. Mtu akija kikanyaga hapa, ikiwa maji yameingia mule ndani na iko ndani ya kibanda, atakikanyaga yote atashikwa na umeme.
Wito ni kwa wadau husika Kenya Power kuwahi udongo ungali maji. John Juma, KTN, katika eneo la Fort Jesus mjini Mombasa.